Mtazamaji, ni siku ya Jumatano ya tarehe 16 mwezi ukiwa ni wa Julai 2025. Popote ulipo, natumai siku yako imekwendea vyema. Hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia ile lugha ya ishara ni Pretty Janet. Washukiwa 37 ambao walinaswa kwa tuhuma za kushiriki kwenye maandamano ya Juni 25 katika kaunti za Kiambu, Machakos na Kajiado na kufikishwa mahakama ya Kahawa wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja baada ya kukabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Baadhi ya wanasheria wakiongozwa na jaji mkuu mstaafu David Maraga wamekosoa mashtaka hayo ya ugaidi yaliyowekewa washtakiwa, wakiyataja kama njia ya serikali kuzima sauti za upinzani. Winfrey Owino anaarifu.
Wiki kadhaa baada ya kukamatwa wakati wa maandamano ya kumbukumbu za Juni 25 nchini kote, watu 37, wengi wao vijana wa Gen Z waliokamatwa maeneo mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na Kiambu, Machakos na Kajiado, wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu kila mmoja katika mahakama ya Kahawa. Hii ni baada ya hakimu Gideon Kiage kukataa ombi la mkurugenzi wa mashtaka la kuwazuia viongozi wa chama cha DCP James Wanjiru na Wanjiku Muhia kwa misingi ya kutokuwa na ushahidi wa kutosha wa kuendelea kuwazuilia.
It is upon Mr. William Ruto ajue vile ataishi hii Kenya na vijana. Sio vijana watajua vile wataishi na William Ruto.
We are aware that further young people will be brought tomorrow here to be charged from Makongeni in Thika. And it is a way of the government to silence young people and to silence political dissent.
Isitoshe, washukiwa wengine wanane waliokamatwa kwa kuhusishwa na kuteketezwa kwa kituo cha polisi cha Mawego, kaunti ya Homa Bay, wakati wa kusafirisha maiti ya Albert Ojwang kwa mazishi, walisomewa mashtaka ya uharibifu wa mali awali. Hata hivyo, walikamatwa tena na kusafirishwa hadi Nairobi ambapo wanakabiliwa na mashtaka mapya ya ugaidi.
Hatuwezi peke yetu.
Jaji mkuu mstaafu David Maraga ni miongoni mwa wanasheria wanaokosoa mashtaka ya ugaidi yaliyoandikiwa washukiwa, wakidai ni mbinu ya serikali ya kutumia mfumo wa sheria kuwanyamazisha vijana walio na maoni kinzani.
A terrorist offense is a very serious offense, and the reason why they are being charged with terrorism is so that they are denied bond, so that they are traumatized and kept in custody and the families.
Tusisahau kwamba Gen Z walienda kwa streets kwa sababu gani? Sio mambo ya ushuru kushuka tu, lakini wanataka nchi ambapo kuna kazi, nchi ambapo hakuna ufisadi na wizi.
Kulingana na sheria ya kuzuia ugaidi nchini, tukio la ugaidi ni tendo linalohusisha vurugu au tishio inayoathiri maisha, usalama wa umma au mali, au matumizi ya silaha, vilipuzi au kuingilia huduma muhimu kwa lengo la kuogopesha umma au kulazimisha vitendo vya serikali au vya kimataifa na kuathiri taasisi za nchi. Nyuma yangu ni taswira ya kilichobakia baada ya kituo cha polisi cha Dagoretti kuteketezwa mnamo Juni 25. Na ingawaje vijana wamewasilishwa kotini kwa mashtaka ya ugaidi kuhusiana na tukio hili, wakazi wa eneo hili wamesisitiza kwamba waliochoma kituo hiki si wakazi wa eneo hili. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Kwa muda wa wiki chache sasa, wandani wa Rais William Ruto